Alitoka akatuambia hata msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, nikiwaangalia naona kama watoto wangu, msijipe stress, mimi nitaclear kila kitu, na kama mchagua mtachukua sanda ama mtachukua jeneza, mimi nitawasaidia, hata mambo na basi nini, kila kitu nitawasimamia, msiwe na wasiwasi. Mombasa Cement alitoa 180,000.
What's up guys, welcome back to my channel at Yano Show KE. Bado niko hapa Kibarani kuweza kukusanya maoni ya watu ambao walikuweza kusaidiwa na Mombasa Cement. Je, maoni yao wanaona vipi na sasa hivi Mombasa Cement ameweza tuacha? Na niko na dada mrembo hapa. Ameweza kupiga buibui kuonekana yeye ni mtu wa Mombasa. Habari dada?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Amina Said.
Amina Said. So sasa hivi tumeweza kuona nani ule Mombasa Cement CEO ameweza kufariki. Je, kiwewe ule Mombasa Cement unamrate vipi? Alikuwa na mchango wake hapa katika kaunti ya Mombasa ilikuwa vipi?
Ilikuwa nzuri. Mombasa Cement alikuwa anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alikuwa hatoi kwa ajili ya watu.
Na wewe labda amekusaidia kivipi?
Anatusaidia na mambo mengi, kwa sababu kama kulikuwa kitambo kulikuwa na wale machokora pale Kibarani, akaweza kuwafanya wakose wapate riziki ya kila siku.
Na wewe mwenyewe umefaidika na Mombasa Cement?
Mambo mengi.
Kama
kwa mfano kama ule wakati ule wa corona ule alitusaidia alivyokuwa anatoa mchango wake, ama skonzi, juice nini, magodoro. Tulikuwa Mombasa Cement anaweza saidia kipesa, kila kitu, yani alitusaidia kwa ufupi.
Kuna mtu ameweza kusema kwamba eti Mombasa Cement amesaidia kipesa kihela, lakini hajasaidia kindoa labda.
Kindoa
Kupatanisha watu.
Hii ndoa, wajua ndoa ni between me and someone na Mwenyezi Mungu. Ushanisikia? Ndoa ni jambo la heri, lakini huwezi sema eti nimwambie Mombasa Cement anisaidie. Ile ndoa hata bila pesa nyingi ama bila gharama nyingi waweza funga. Tuweza bebana tukaenda kwa kadhi tukapitisha. Si lazima tuweke harusi kubwa. Lakini kando na ndoa kuna mambo mengine ambaye anaweza kuyasaidia zaidi, ambayo anaweza kufanya mtu mpaka ashikwe na moyo wake ushangae, ajue aanzie wapi wala amalizie wapi.
Tumeweza kwa sahi Mombasa Cement ameweza kusaidia watu wengi sana. Kuangalia pale Kibarani watu ikifika saa 7 wanateremka pale Kibarani ili waweze kupata mikate na soda. Kiwe labda sasa mchango wa Mombasa Cement katika kaunti ya Mombasa hii ya Mombasa na saa hizi ameweza kutuacha. Je, kuna mtu anaweza kuchipuka akaweza kufunika ile pango ama bado haliwezi funikwa?
Sidhani, kwa maana sisi tuna kauli moja ambayo huwa iko kila siku kila wakati. Niko na kauli ya kuwa nitafanya kitu fulani, lakini baada ya muda fulani hiyo kauli nimeashaiacha. Lakini yeye alikuwa akisaidia, hana cha kujua huyu yuko dini gani, huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, ni Muhindi, si mzungu, si nani. Yeye alikuwa anasaidia yeye mtu yoyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa hasaidii sababu ya dini.
Na sasa county government ya Mombasa. County government ya Mombasa unaweza iambiaje?
Hii kaunti ya hapa natakiwa viongozi wote waige mfano wa Mombasa Cement. Ukishaiga mfano wa Mombasa Cement utakuwa una uoga wa wewe na Mwenyezi Mungu.
Na sasa Mombasa Cement umesema ameweza kupatia ile mikate na soda. Labda kuna kingine aliweza kukifanyia labda kikubwa zaidi ya hapo kula mkate na soda?
Kuna mambo mengi. Kwa mfano kulikuwa kuna wakati mimi ni mtu ambaye nimelelewa na mzazi mmoja. Sasa kwa bahati mbaya huyu mamangu aliugua presha na sukari muda mrefu. Sasa akakuja akaja ikamshika ghafla. Ilivyomshika ghafla tukaja nikamwambia dadangu, mimi nilikuwa mbali, nilikuwa Mariakani. Nikamwambia dadangu basi alahala umpeleke mama Port Reitz. Simu ikapigwa, akaja ambulance ikaja ikamchukua paka Port Reitz. Kufika kule bahati mbaya akaambiwa hawezi kusaidika pale, abidi apelekwe Makadara. Hakukaa kitambo nifike, nilifika kama ambulance sasa ameingizwa kwenye ambulance anataka kwenda Makadara.
Na hicho kipindi kilikuwa kipindi kigumu kwa sababu kulikuwa hakuna pesa, hatuna mtu ambaye tuweza kumtegemea. Sasa akachukuliwa tukaingizwa kwenye ambulance tukaenda naye Makadara. Kufika Makadara sisi wenyewe tulishtuka, kwani hii hali ilianza vipi ama imekuwaje kuwaje mpaka amefika kipindi amenyoka haongei. Tukafika pale madaktari wakamchukua wakampeleka ICU. Aliingia Jumanne ICU. Akakaa wiki moja. Ilivyofika Jumanne tarehe 5 mwezi wa 5, ni tarehe 20 mwezi wa 5, akakufa. Sasa baada ya kufa ikabidi tulikuwa na vijana wetu wawili, mandugu wawili. Kabidi sasa hao wajomba zangu venye walikuwa ni wagonjwa walikuwa wanakuja, baba zangu. Sasa ikawa kuna mshtuko, kila mtu anaongea, huyu anaongea, watu wakawa hawaelewani. Sasa katika kile kipindi kila mtu akawa ana mambo yake, huyu ongea hivi, sisi wakawa wametuchanganya, hatuelewi. Ndo bahati nzuri tulikuwa na mgonjwa mwingine alikuwa na mtu wake, ndo sasa akatuambia, nyie hata msipanic, achani na wao waongee mambo yote, mimi nitawasaidia, nitasaidia tu, ndio wewe na dadako paka kwa Mombasa Cement. Haijalishi mtarudi saa ngapi wala mtafanya saa ngapi, nyinyi bora mpate nini, mpate msaada. Na nashukuru tulivyoenda pale, tukakaa tukakaa tukakaa, Mombasa Cement akaja
mwenyewe sasa ama tumana.
Si tulienda na yule mwenye alitupeleka, tukamuelezea, tukampatia ile nani ya hospitali. Manake kumbe huo ukiwa ICU huwa mtu huwa haambiwi ile bili mpaka mtu akufe ndo unaambiwa. Sasa unajua nini, unaendelea hivi na hivi, Mombasa Cement afanye nini, akusaidie kama utaweza, ama uende ukanani, ama uende ukatafute maarifa, hii bili ilipo ndo utoe mtu wako mochari. Sasa sisi tukabaki twashangaa, hatujui ata act vipi Mombasa Cement, hatujui atalipa bili nusu wala atalipa kidogo. Alitoka akatuambia hata msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, nikiwaangalia naona kama watoto wangu, msijipe stress, mimi nitaclear kila kitu, na kama mchagua mtachukua sanda ama mtachukua jeneza, mimi nitawasaidia, hata mambo na basi nini, kila kitu nitawasimamia, msiwe na wasiwasi. Mombasa Cement alitoa 180,000. Alivyotoa na akatupatia elfu zingine tuseme 15,000 kwa kutukodishia basi ya kubeba nani. Ambia sisi tulikuwa tunategemea huyu mama na yeye sasa amekufa. Babangu aliachana na mamangu tokea sisi tuko watoto wadogo, na sasa ndo sasa amekuja. Na venye amekuja ako na bibi yake na wako na mambo yao, na familia kwa kina mamangu pia nao iko na wanakosana, kuna makosano fulani. Sasa hatujui kama atatolewa lini wala itakuwaje, wewe tusaidie. Akasema msiwe na wasiwasi, msifikirie lolote. Akatusaidia, tukamaliza, tukapewa mtu, akaenda akatutayarishia mwili, kila kitu. Haya, twashukuru. Tukatolewa, tukapelekwa paka nyumbani na basi, zikaja zikatupeleka mazishini, pia tukaregeshwa nazo. Twashukuru, alhamdulillah, Mombasa Cement ametusaidia.
Kwa hivyo kiwewe Mombasa Cement aliyosomea kila kitu kabisa.
Alinisimamia, siwezi kusema hakunisimamia, hata kesho mbele ya Mungu nitakuwa si haki. Mtu kama amekusaidia kuliko uje usaidiwe na mtu baadaye aje akutangaze fulani nilimsaidia. Huyu alikuwa anasaidia watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuwa anasaidia kwa sababu ya masifa. Na huwezi sikia hata mtaani fulani amesaidiwa na fulani na fulani. Kwa ufupi, yani hao wabunge, marais, ma MCA, yani viongozi wote wa dini, si wa dini, kila mmoja awe na mfano wa Mombasa Cement. Manake yeye alikuwa hafanyi kwa sababu ya mtu ama hafanyi kwa sababu familia yake imuone, yani yeye ako na anajienua, ako na pesa. Alikuwa anasaidia kwa sababu ya yeye pepo yake baina yake yeye na Mwenyezi Mungu.